Nafahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu, usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu umetutukana Watanzania wote ambao tunaona kuliko wewe unavyoona. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu utakuwa umetutukana sisi Watanzania wote ambao tunaona kwa uono mpana kuliko unavyoona wewe na wale watu wachache wamekuzunguka na wale wanakupa shinikizo. Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini saa zingine viongozi wabishi hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama, anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti, fanya triangulation, fanya triangulation, fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea, wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawasawa. Sasa sisi tunaendaje kwa mtindo huu? Halafu wewe unawezaje kuwa sasa hivi uko pale halafu na watu wanaanza kutaka kugombea mwaka 2030? Inawezekanaje? Ndio utaratibu wa CCM. Utaratibu wa CCM ni mwiko, ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao hauko sasa, ni mwiko mkubwa. Kwa ni wahuni tu wanaweza anza kujipanga 2030. Ndio hao mawaziri, ndio huyo waziri mmoja, sijui kuna wenzia, lakini huyo mmoja at least anajulikana, anazunguka nchi nzima. Huyu ni offspring, ni mtoto wa wale maguruguja wana mtandao, mtu wa hovyo kabisa, anazunguka huko nchi nzima, wana lundo la mapesa, wanagawa mapesa everywhere, wanakupangia bunge, wanakupangia nani atakuwa nani. Usikubali Mama Samia, usikubali, usikubali. Una nafasi ya kuwaweka kando, kulibomoa genge, kubomoa na kujenga CCM, kuweka mchakato wa uadilifu wa kupata watu wapya watakaopeperusha bendera. Kipindi hiki tunafanya mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi, weka majadiliano ya kitaifa, wote kwa pamoja, taifa lipone, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa watu wamoja. Tutakukumbuka maisha yetu yote.
Leo tunakwenda kuchukua fomu. Nikishaichukua nitairudisha mje kunidhamini, alafu tuirudishe tuanze ile safari sasa. Na naomba basi mniombee. Kwa sasa naomba mniruhusu niendelee na safari. Mungu atubarikie safari yetu. Amina, amina. Asanteni sana.
Huyo Samia Amechukua nani ya kugombea nini yani? Wanagombea nini? Wanamgombania Kikwete? Hiyo fomu ameuchukua mimi sijaelewa. Urais wa wapi? Samia, umechukua fomu ya kugombea urais wa wapi? Uroho wa madaraka utawatokea puani. Ulichokifanya kwa Magufuli kinatosha. Kukalia kile kitu nakiona kitamu eh? Acha. Tanzania hatukutaki. Tanzania hatukutaki, ukawa unajua. Samia hatukutaki. Labda unagombea sio urais, labda unagombea, mnamgombea huyo Kikwete. Wewe na Salima Kikwete. Sijui umechukua fomu ya kugombea nini? Tanzania tunahitaji kuongozwa na watu wenye akili timamu bwana, na ambao sio wauaji, sio watekaji, sio wewe Samia. Hutufai. Kikwete hutufai. Ninaongea kwa ukweli kabisa, hamtufai. Ndio. Kengenye. Paul Makonda hutufai. Nilikuwa nakupenda lakini mshenzi mkubwa kabisa, umeshika genge la kihuni, ibilisi kabisa wewe. Acheni tabia zenu za kiboya. Na sio kwamba mtu akiongea kidogo mnakuja kumnamtishia tishia, oh, unajua huko uliko, unajua si sisi mko. Fuatilieni majangili. Na mtafuatiliaje majangili na wakati nyewe wenyewe ndio majangili? Gwajima wewe ni jangili, Lisamia hilo ni lijangili, Kikwete ni lijangili. Mmefunga mitandao Tanzania, TikTok watu wasiangalie mitandao kwa ajili gani? Mijangili mikubwa. Tunanyie na video zitasambaa mtandaoni. Simu tunazo na tunatamba nazo. Tena Pro Max 17 to 16 malaya. Gwajima ujue Japani rais lambu matakoni. Yaani hakuna rais anayelambwa matakoni. Rais akifanya tu wanamtoa, anakupa rais mwingine. Kitu cha mambo ya uuaji na utekaji na mtoe mambo ya msingi kwa wananchi sisi, ndicho kinachosababisha tuwape nyie za uso. Msitufikirie vibaya, mbadilike, mwache tabia zenu za kiboya. Halafu kutishia tishia watu kwamba huko sije tutamfuata si. Ngoja nikwambie, huko hawarambwi watu metako wala watu vinembe havisagani. Sawa? Ukawa unajua, nakwambia kabisa tena, nakupa tena warning mara nyingine. Achana na watu wa mitandaoni. Kazi yako angalia mafisadi. Na huo mtandao wa Kikwete uangalie, na mtandao wa Samia, na we mwenyewe ukiwemo msagaji Gwajima na Samia. Nchi haipelekwi hivyo. Alafu nchi haitishwi. Msitishe tishe wananchi. Yaani mtutisha tisha nyewe kama kina nani? Yaani wewe Gwajima unitishe kama nani? Wewe si mavi tu. Yaani unanitisha kama nani? Like who are you? Kenge mweusi wewe kabisa, mala mbovu. Wewe jike dume sura mbovu. Huyo mwanaume mwenyewe anakutia amefumba macho kwa mamako. Anakojua na waza demu wake wa nje kwa mara mamako kwenda. Msipende kutisha tisha watu mtandaoni. Oh, tunaona si wako nje, tutawasaka, si tutawafanyaje? Mkome. Mkomanzike. Nasema tena. Mkome, mkomanzike. Wananchi hamjawazaa nyie. Mwatishe watoto wenu. Wewe Gwajima hufai kabisa kuwa mwanasiasa hata kidogo. Comment unazo reply kama wewe ndio kioo cha jamii. Yaani unatakiwa utenguliwe kabisa, utupwe kule. Hufai. Hufai, hufai, hufai kabisa. Yaani huku ulishatupwa dustbin muda mrefu. Nchi yoyote ile. Wewe uko unajibu wananchi kibabaya tu kwenye mtandao, una reply kila comment, unatukana. Gwajima wewe. Doris Gwajima, koma, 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 koma. Wewe Doris Gwajima, koma, ukomanzike. Wananchi wa sasa hivi sio kukojolea kojolea kunyanyea. Hatutishwi na panzi na mbwa yoyote. Na ujue huku nchi zote za nje, demokrasi bwana za huku nje sio demokrasi hizo kwa madana matakoni.
Wewe ungekuwa Segerea Gwajima, Samia angekuwa Segerea, Kikwete angekuwa Segerea, mngekuwa mmefungwa maisha. Tena hukumu ya kunyongwa. Yaani sio kuangalia hivi. Hivi vitu vinavyoendelea kwa kuchagua si watu wenu, sio kufanya vitu gani, hiyo sio demokrasi. Ukiona mpaka wananchi tunaongea Tanzania, tumewachoka si kidogo. Tulikaa tukawa tunawaangalia, mnaenda mnaenda, mnavyoenda hamrekebiki. Hamjarekebika hata kidogo. Mnafanya yale yale, mnafanya yale yale. Shetani mkubwa wewe. Nyoko.
Sasa tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 nilikuwa nimeota ndoto juu ya Mheshimiwa Humphrey Polepole, na baada ya kuiota hii ndoto kiukweli niliipuuza kwa sababu nilidhani kwamba ni mapenzi yangu nilionayo juu yake, basi nimeota ndoto, yani kwa niliacha, sikufanya chochote kile. Lakini tarehe 27 nikaja kuota ndoto nyingine tena. Hii sasa ilikuwa inamhusu Bishop Gwajima, lakini ilikuwa na mazingira ambayo yanaelekeana na ile ya Humphrey Polepole. Nikaona hapana, something is ringing. Kwa hiyo tarehe 27 nikaamua kuziandika ndoto zote mbili and I wrote them, nikanunua notebook na kuziandika, ziko hapa. So nikasema ni vyema nikashare na Watanzania kwa sababu kumekuwa na nabii nyingi, lakini kumekuwa na matukio mengi kama ambavyo nilisema, lakini pia kumekuwa na ndoto nyingi, baadhi ya watu wamekuwa wakiziota, na kuna mdogo wangu mmoja alishare na mimi kitu last week, then this week ikatokea. Nikasema hapana, hivi vitu tusipokuwa tunavisema inawezekana tunaweza tukaingia kwenye matatizo kweli yale ambayo tunakuwa tunayaona, na msalaba huu tutaubeba. So ile last week nilikuwa nimeota ndoto, tulikuwa na uwanjani, lakini hapo uwanjani tulikuwa na Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye yeye alikuwa amesimama mbele akiwa anaongea. Sasa kabla ya kuongea kulikuwa na watu wanaimba sana nyimbo kama tuna imani na Polepole na nini, na nyimbo nyingi zote zikilitaja jina la Polepole na kumpraise kwamba amefanya kitu kikubwa. Tukiwa pale uwanjani pale stejini, Polepole alikuwa actually nyuma, walitokea wanajeshi walikuwa wamevalia kijeshi, lakini sio kama jeshi, sio kama hili jeshi letu la Tanzania. Kuna namna walikuwa wamevaa ni tofauti, kwa sababu niona kama wamevalia, baadhi wamevalia kama alivalia scarf fulani hivi humu shingoni. Alivyokuja pale, sisi tukiwa mbele, Humphrey Polepole alikuwa nyuma kama ndo anajiandaa kuongea. Watu wakaja, then yeye tunataka kureact, akatuambia ah, hapana, msijali, hebu acheni. Anasema acheni, tulia, msijali bwana. Lakini mimi naangalia, anasema tulia, lakini mbona kama mazingira yanayoenda sio, mbona kama yuko worried, mbona kama hawa watu anavyowatazama sio watu wazuri. And then kawa nimeshtuka. So nikasema hii ndoto inawezekana ilikuwa ni vile ambavyo mimi nina mapenzi binafsi na Polepole kumzungumzia na nini, basi nikaiacha. Lakini the next day sasa ndo nikaota hii ndoto nikasema hapana, hebu niongee. Inawezekana kuna hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa, either kuomba sana, kumwombea sana Polepole, lakini pia yeye kuwa na tahadhari, kwa kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kufanywa. Kwa sababu hii ya pili sasa niliota nikiwa njiani, alikuja kuna gari ilikuwa inapita, ilikuwa ni Askofu Gwajima akiwa na baadhi ya sijui niseme ni wafanyakazi sasa, niseme ni waumini wake, walikuwa nyuma ya gari. Bishop Gwajima alipokea simu moja. Baada ya kupokea ile simu, ghafla ghafla ni kama alipata mshtuko hivi, na alipopata mshtuko akasimamisha gari. Akasimamisha gari, aliweka simu mfukoni na kuanza kufanya maombi. Alikuwa akifanya maombi yale huku akiendesha ile gari kwa reverse kwa spidi sana. Nilimsikia akinena kwa lugha, gari ikiwa inakimbia vibaya mno, yani spidi kubwa mno, lakini ni reverse. Baadaye mbele akaigeuza, na niliziona gari zingine mbili zimeongozana naye, moja akaipita kwa mbele, baada ya kuiovertake ile gari akaiovertake ya pili, zilikuwa mbili. Baadaye mbele akasimamishwa na traffic. Baada ya kusimamishwa na traffic, gari moja aliyokuwa ameiovertake nyuma ilikuwa ni gari aina kama ya, ilikuwa kama Passo kama sikosei, ilikuwa ni gari ndogo tu hizi Toyota. Ilimuovertake speed, haikusimama pale kwa traffic aliposimamisha. Speed, alafu ilikuwa ikitembea rafu sana, ikienda kushoto kulia kushoto kulia, baadaye ikapita sehemu kulikuwa na gema.
Kulikuwa na shamba hivi, kuna shamba mbele, kuna uwanja, ikakatiza pale kwenye ile gema. Kuna mtu njiani akasema, "Ah, wale wanaonekana sio wenyeji." Basi ile gari baada ya kupita, mimi niko mbele kule, nikaja nikakutana nayo ile gari, nikawapa direction, nikajua ni wageni, kaambia bwana piteni huku. Lakini kushangaa, naona kama watu wamevalia t-shirt juu, lakini mbona chini kama kuna combat? Nikajua labda nimeona vibaya. Walikuwa ni vijana kama wanne warefu. Baadaye wakashuka kwenye ile gari, niliona wakiwa wameshika silaha na sasa wamevaa full combat na zile scarf. Sasa kile ndo kitu ambacho kilinifanya nikumbuke kwamba hii ndoto niliyoota mbona inaelekeana na ile ambayo nilikuwa nimeota juu ya Polepole. Kwa nikasema hapana, hivi vitu inawezekana kuna message ambayo Mungu anajaribu kuituma kwangu. Kwa nipate kushare na watu. Baada ya kuona hivyo mimi nikawa najaribu sasa kuondoka kwa sababu hakuwa ni watu ambao wamenitarget. Nikajaribu kuondoka kwenda sasa kama nikatoe taarifa. Inawezekana ikawa ni personal, inawezekana isimaanishe kile ambacho nakiongea, lakini iwe kweli ama si kweli, tunatakiwa kuendelea kuwaombea sana hao watu. Mungu aendelee kuwaweka, lakini aendelee kuwasimamia. Asanteni, mimi nitaka kushare hicho tu, na kuna kingine ambacho nimekiona leo, nadhani nimepata kushare kipo pamoja na ninyi pia. So tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuiombea Tanzania yetu. 2025 ni mwisho.
Wewe Gwajima ni mjinga na ni mpumbavu na kichwani huna akili hata moja. Unavyosema kwamba huyo Mtanzania ambaye aliyuko nje aache ujinga wake, kwamba nyokonyoko ukome ukomansike kabisa, nakwambia ninakupa warning, ukome ukomanzike, hujanileta wewe huku nilipo Japani. Usiseme kwamba kuna watu wamekwambia unanifuatilia sana tu. Ngoja nikwambie, huo ujinga kamwambie Samia unayemlamba kinembe kila siku wewe Gwajima. Kamwambie Samia amwachie Lissu aache kuua watu yeye na Kikwete. Muache, fuatilia mambo ya ujangili. Acha kufuatilia na mtu ambaye nimenunua simu kwa gharama yangu natumia peji yangu. Hizo tisha tisha watishie watoto wako uliotoa kwenye hicho kinembe chako cha kunuka. Unakaa unalamba vinembe vya wanawake, sio mimi. Si una post hapo eti huyo Mtanzania yuko huko hatujua. Uwe unataka kujua mimi nimeendaje Japan kama nani yangu? Una undugu na mimi, una kabila na mimi? Shetani ibilisi wewe. Wewe si ndio katika watekaji ambao unateka watu. Gwajima koma koma koma. Unakumbuka kuna kipindi kimoja nilipost ukaja kucomment nilikunyata hadi. Nilikunyea, ulimchokoza nani? Ilikuwa ni speaker wa bunge. Nilikunyea. Kwa hiyo naomba ukome na kukomesha kama mtoto maneza nikamnya. Hawezi kurudi tumboni mwangu. Koma. Kuwatishatisha Watanzania na kudanganyisha umma kwamba hao watu nimeambiwa kwamba wametumwa. Wametumwa na nani? Hizo akili zenu za kiboya. Si Watanzania sasa tushike masikio. Mumeanza mambo yenu ya kuteka miaka mingi. Fuatilia wanaoteka watu, wanaoua watu, wanaoshika watu. Usifuatilie mtu ambaye ukiona tu mtu anashika kidogo. Yaani ulivyokuwa na lisura la kiume, lisura la babako. Si walikukota chooni, walikuzalia chooni, ukakulia barabarani. Ukiona tu msichana tutanicheza kidogo, unifuate ofisini. Hiyo ofisini utakufa na utaiacha malaya. Na muda wote utafukuzwa kazi malaya. Acha kulambalamba kinembe cha Samia. Tunakuambia tena, ukiona msichana tu uko mtandaoni, oh, tutakwamata, nifuate nini? Tumekuwa unakatika. Kwenda. Achana kufuatilia watu wa mitandao. Fuatilia wanaoua watu, wanaoteka watu. Hilo genge lenu, huo mnyororo wenu, acheni kuua watu. Nakwambia wewe Samia, Kikwete na wewe Gwajima, koma. Sitishiki. Nasema tesha, watishe wanaoliwatoa mkunduni, sio mimi. Eti tutataka kujua aliendaje Japan. Ujue mimi nimeenda Japan, wewe ni nani yangu? Wewe ni mtu unayenitia, unanitoa malaya. Mimi sisagani kama unavyomsaga Samia. Kama nataka kuja kunisaga, sisagani mwenzangu. Nitakuchukulia chupa, nitakusokombeza. Nitakusokombeza, koma, koma, koma. Na hilo genge la huni mlilonalo nyie, unataka kusema kwamba mtu akiongea kidogo serikali, unajua wametumwa. Yaani mtu akisema tu kuhusu Chadema, mwachie Lissu, wametumwa. Koma, tunaona yanayoendelea. Malaya mbovu wewe, kumara mama yako.
Samia kinyakinya, komeni mkomanzike. Bala langu hamuliwezi mpaka Mwenyezi Mungu anakuja. Nitawanyea uachane na serikali. Washenzi wakubwa kabisa. Polepole wapo Tanzania mmemshindwa, utanifuata mimi hutaniweza? Mange dada wa taifa mmemshindwa, utaniweza mimi? Yaani mimi ndo maji marefu kabisa, mniwezi. Ninaongea kwa kujiamini na chochote hamkifanyi. Kujeni Japani muone kama siwafungi shetani nye.
Najaribu kufanya experiments zangu hapa kwa kutumia video za ndugu Humphrey Polepole, au nimpe heshima yake huyu bwana ni Barozi Humphrey Polepole. Nafanya experiments kutafuta taswira ya wahuni. Kinachokuja katika matokeo yangu hapa kwamba wahuni wanaongelewa hapa sio wale wanaovaa majinzi chini ya makalio. Wahuni wanaoongelea hapa naona kama hawajasuka hawa wahuni. Yani kwa upande wa wanaume naona hawajasuka. Alafu wahuni ambao unaona wanaongelewa hapa, wahuni ambao wanaongelewa hapa hawaongei oi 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 ni aje babu. Wahuni ambao wanaongelewa hapa sio wale ambao wanatembea wanadunda. Naona experiments ambazo najaribu kuziona hapa. Wahuni wanaoongelewa hapa kwa matokeo ambayo yanakuja ukifanya hizi experiments vizuri, ukifata zile laboratory technicians nini I mean laboratory rules, zile laboratory rules, yanakuja matokeo kwamba wahuni wanaozungumziwa hapa sio wanaonekana kabisa kwamba sio watu ambao wanashinda vijiweni sio watu wanaoshinda vijiweni. Ukifata hatua lakini za kufanya experiments za laboratory ndo unapata majibu. Hawa wahuni ni watofauti, ni watofauti.